Natamani leo tujifunze kidogo habari zingine tena. Kabla hatujaanza, nifanye maombi. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya wema wako. Sante kwa ajili ya baraka unazotupatia wanao. Tulinde na utubariki katika kila hatua tunayoiendea, kuanzia sasa na siku zote. Mbariki msikilizaji wangu na mtazamaji wangu, kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Anza nasi umalize nasi, amen. Mpendwa mtazamaji na mpendwa msikilizaji, mahali popote pale ulipo, kwanza kabisa leo nina furaha kubwa sana kukuona hapo ulipo unayenitazama, lakini pia kunisikiliza. Ninapenda kuleta somo mbele zako leo, somo linalosema rudi kwa baba yako, back to your father. Rudi kwa baba yako, rudi kwa baba yako. Wakati fulani maswali ni mengi, kwa nini nirudi kwa baba yangu? Biblia inasema katika kitabu pia cha Mwanzo ile sura ya kwanza mistari ya 27, unaona kabisa kwamba huyu mtu kuanzia 22 unaweza kusoma mwenyewe. Baada ya uumbaji mtu anasema atamwacha baba yake na mama yake, wataambatana na mkewe. Maandiko yanaposema kuambatana, kuambatana maana yake ni kuacha la kwako kulichukua la mwingine. Acha la kwako, chukua la mwenzio. Hiyo ndiyo kuambatana. Hata kwenye maandiko tunaposikiliza hivi, Injili inapopita kwenye vyombo vya habari mbalimbali ama kwenye mitandao ya kijamii, watumishi wengi wanapokuhubiria, unaposikiliza ile injili ama unaposikiliza utumishi wa mtu mwingine, hata kama wewe ni mtumishi, lakini unamsikiliza mtumishi mwenzio, maana yake unaacha la kwako, unafuata la mwenzio, unatafuta kuambatana. Somo ambalo nimekwambia nitafundisha linasema rudi kwa baba yako, back to your father. Unajua, katika ulimwengu huu afya ya mtu inapimwa katika mazingira makuu matatu. Afya ya mtu inapimwa kwenye uhusiano wake na jamii, uhusiano wake na jamii. Hiyo afya utapima. Ukiona uhusiano wake ni mzuri kwenye jamii, huyo mtu akili yake ama afya ya akili iko vizuri. Lakini tunaita health of social interaction, afya ya kuhusiana na jamii. Lakini jambo la pili ambalo unaweza ukaona afya ya mtu inapimwa katika akili yake, tunaita mental health. Akili yake inaweza ikatuonesha kwamba huyu mtu ana akili timamu au hana akili timamu. Na jambo la tatu, anapimwa mtu katika ustahimilivu wake ama conqueror health, tunasema ustahimilivu wake. Je, anastahimili vipi anapokutana na magumu, anapokutana na shida, anapokutana na mambo yasiyofaa, anastahimili vipi? Nitakwenda kusoma kitabu cha Luka, Injili ya Luka ile sura ya 15 mstari kuanzia ule wa 18 mpaka 32. Maandiko yameandikwa pale mahali kwamba nitaondoka nitakwenda kwa baba yangu na kumwambia, Baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako, sistahili kuitwa mwana wako tena, nifanye kama mmoja wa watumishi wako. Akaondoka akaenda kwa babaye. Alipokuwa angali mbali, baba yake alimuona, akamwonea huruma, akaenda mbio, akamwangukia shingoni, akambusu sana. Yule mwana akamwambia, Baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako, sistahili kuitwa mwana wako tena. Lakini baba aliwaambia watumwa wake, lileteni upesi vazi lililo bora, mkamvike, mtieni na pete kidoleni na viatu miguuni. Mleteni ndama yule aliyenona, mkamchinje, nasi tule na kufurahi. Kwa kuwa huyu mwanangu alikuwa amekufa naye amefufuka, alikuwa amepotea naye ameonekana. Wakaanza kushangilia. Utasoma mistari mingine ama nitasoma baadaye, lakini nimefika mstari wa 24. Pendwa wangu, Mahali popote pale unaponisikia sauti hii, watu wengi wamekuwa wakihubiri habari za mwana mpotevu, lakini wanasahau kuhubiri habari za kaka yake ambaye alichukia kwa nini ndama amechinjwa wakati wa mdogo wake amerudi. Baba yake aliagiza ndama ama ng'ombe achinjwe, lakini alipoagiza ndama ama ng'ombe achinjwe, alisahau kwamba alikuwa na mtoto wake wa kiume ambaye alikuwa ni kaka yake na yule aliyetapanya mali. Hizi ni habari ambazo umekuwa ukizisoma mara nyingi, na mimi sitaki kwenda mbali sana, lakini tumezizoea kama mwana mpotevu. Mwana mpotevu ambaye aliomba urithi kwa baba yake. Alipoomba urithi kwa baba yake, akagawiwa sehemu ya mali ya baba yake aliyompa kama mtoto wake urithi. Lakini baada ya mtoto kugawiwa ile mali, akaamua kuuza vile alivyo navyo na akaondoka kwenda nchi ya mbali. Maandiko yanatuambia alikwenda mbali ambako ndugu zake hawapo. Maana yake alienda kutafuta maisha mbali na eneo alilokuwepo. Maandiko yananiambia ya kuwa alipoondoka kwenda kule mahali, akatapanya mali zake kwa uasherati, akatapanya mali zake kwa tabia mbaya, kwa tabia chafu. Uasherati ni uchafu. Uasherati ni tofauti na uzinzi. Watu wengi wanachanganya hapa. Uzinzi ni tabia ya mke ama mume kwenda kufanya uchafu na mtu mke ama mtu mume mwingine, lakini uasherati ni swala la mume au mke kutembea na binti ambaye hajaolewa au mwanaume ambaye hajaoa. Ile ni uasherati, ule ni uchafu. Tunasema ndio maana Biblia inaposema ya kwamba ndoa na iheshimiwe na watu wote na malazi yawe safi. Malazi yanayoongelewa pale maana yake ni mwili wa mtu aliyeolewa ama mtu aliyeoa uwe safi, usiguswe na mtu mwingine. Okay, sitaki kwenda huko, hayo tutajifunza tena vipindi vijavyo ama vipindi vingine, fuatilia. Lakini ninachojaribu kusema hapa mahali ni kwamba huyu mtu aliondoka, alisafiri kwenda mbali ambako hakukuwa na ndugu zake. Maandiko yananiambia kwamba alianza kuhangaika baada ya kutapanya mali zake kwa uasherati. Akaanza kuhangaika mpaka akaenda mahali akafanya kazi ya kulisha nguruwe. Nguruwe wa bosi mmoja ndio waliokuwa wanatunzwa na huyu jamaa, alafu alikuwa hapewi chakula. Sijajua, nadhani yule bosi alikuwa pia hatoi mishahara, maana kama angekuwa anatoa mshahara kwa yule jamaa, yule jamaa huenda angetumia pesa za mshahara kwenye mambo ya maisha yake. Lakini inaonesha kwa kanuni na kwa Biblia, mfano huu Yesu anaosema, inaonesha huyu mtu alikuwa hatoi mshahara, na ndio maana baada ya kuanza kumshughulikia nguruwe, kuwapa chakula nguruwe, alikuwa anakula yale yale makombo ya nguruwe na yeye anakula. Nini maana yake? Maana yake alikuwa hana uwezo wa kupata pesa, hana uwezo wa kupata mshahara, ndio maana anatumia makombo yale yale. Sasa maandiko yananishangaza pale mahali yule jamaa aliendelea kutumika, aliendelea kufanya kazi, aliendelea kulisha nguruwe, na ni kweli alifanikiwa. Tunasema alifanikiwa kwa mateso, maana kufanikiwa kupo kwa aina mbili: kufanikiwa kwa kushindwa kabisa, kufanikiwa kwa kupanda. Unajua kile unachokihitaji unaweza ukafanikiwa, lakini kikakuumiza zaidi ama kikakufurahisha zaidi. Sikiliza mpendwa Mungu, yule jamaa alihangaika kwa muda mrefu, lakini sasa alipokaa akaona maisha magumu. Maandiko ananiambia ipo siku moja akasema, hapana, nitaondoka, nitarudi kwa baba yangu, nitamwambia baba, nimekosa juu ya mbingu na juu yako mwenyewe. Maanake anaanza kwenye mbingu. Kwenye mbingu huwezi ukakosea kama ukutenda dhambi, maana yako makosa ambayo sio dhambi, lakini iko dhambi ambayo ni lazima iwe kosa. Sikiliza, yako makosa ambayo sio dhambi, lakini dhambi zote ni makosa.
Sasa huyu mtu aliondoka anasema, nitakwenda kwa baba yangu, nitamwambia baba, nimekosa juu ya mbingu na juu yako, baba nisamehe, nisamehe, nisamehe. Lakini maandiko ananiambia alipoamua hivyo, kabla hajaanza kuomba msamaha, anarudi nyumbani, baba yake anamfurahia, baba yake anamuona kwa mbali, anamkimbilia. Maandiko anasema alimshika, maana yake alimhug, alimkumbatia, akambusu kwenye shingo yake kuonesha kwamba baba amefurahi. Maana Biblia inasema yule baba alihangaika kwa muda mrefu akimtafuta mtoto wake aliyepotea asimuone, kama vile ambavyo ndugu yako inawezekana amepotea, rafiki yako amepotea, na umetoa taarifa hata polisi, umetoa kwenye vyombo vya habari, umetoa taarifa ya kwamba ndugu yangu amepotea. Hata huyu mzee alijua ya kuwa mtoto wake amepotea. Mimi sijui kama alitoa kwenye magazeti matangazo ya mtoto kupotea, mimi sijui kama alitoa kwenye vyombo vya habari mbalimbali ya mtoto wake kupotea, mimi sijui. Ninachojua ni kwamba baba alijua ya kuwa mtoto wake amepotea, na siku anaporudi mtoto wake akamtazama kwa mbali, akamkimbilia, akambusu shingoni. Nisikilize vizuri, itakusaidia. Anapoenda kumpokea, bado yule mtoto ana lile wazo alilotoka nalo kule ugaibuni, alilotoka nalo lile eneo baya aliloteseka. Anamwambia, baba, nimekosa mbele zako, mbele za mbingu na mbele zako. Baba nisamehe, baba nihurumie. Unajua Biblia inasema baba akamhurumia, akamwonea huruma mtoto wake. Anamwonea huruma kwa sababu gani? Mtoto alipotea, amerudi amechakaa. Wangapi wameenda kutafuta maisha na wamerudi wamechoka, wamerudi wamechakaa, wamerudi hawana thamani. Inawezekana walisema wanaenda kutafuta maisha, wanaenda kuchimba dhahabu, mimi sijui, wanaenda kutafuta maisha nchi ya mbali, lakini baada ya kurudi maisha yao yamekuwa mabaya kuliko kawaida. Kwa nini yamekuwa mabaya? Kwa sababu lile eneo alilotegemea atafanikiwa, ndipo anajikuta anatumia tu, anatumia tu, hakuna kinachoingia. Mwisho wa siku pesa anaishiwa, halafu anabaki hana kitu. Maandiko ananiambia alirudi kwa baba yake akasema, baba, nimekosa, mbingu zinisamehe na wewe unisamehe. Kuna mahali pengine unaweza ukawa unapitia jambo, ama unaona watoto zako wanakusumbua, ama unaona ndugu zako na marafiki wamekutenga. Unaweza ukaona mambo mengi, lakini mimi ninachoweza kukwambia saa hii ya kwamba usimwangalie huyo mwanadamu, mwambie kwanza Mungu, ili Mungu ashughulike na haja yako. Unajua, katika huu ulimwengu yako mambo mengi tunayapitia, ziko shida mbalimbali tunazipitia. Nikwambie tu kidogo, yako mambo muhimu matatu ambayo mwanadamu anaweza akayapata ama akawa nayo ama akayarithi ama akayapokea. Tunasema mtu hurithi tabia kutoka kwa baba na mama yake, wazazi. Haya ni mambo ambayo yanaweza akambadilisha mwanadamu. Mtu anarithi tabia kutoka kwa baba yake ama na kwa mama yake. Lakini pia mtu hubadilika kulingana na mazingira aliyopo. Inawezekana kabisa alipoenda alikuwa na tabia njema, lakini mazingira yanambadilisha mtu. Na jambo la tatu, mtu hubadilika kwa kufuata tabia ya Mungu ama ya shetani. Wako watu wanabadilika. Unaweza ukasema hivi, huyu kijana mbona alipokuwa anakuwa alikuwa mstaarabu sana, kwa nini kabadilika? Unaweza ukajiuliza sana, lakini mtu anabadilika kulingana na maeneo makuu matatu. Eneo la kwanza ni mazingira aliyopo, huko aliko kunaweza kukambadilisha mtu. Kafikiri ni malaya tu anapenda, kumbe hajaona maisha, anaamua kwenda kuuza baa. Akienda baa, kwa kamusi yako ukasome vizuri, baa maana yake kizuizi, sana obstacle ni kizuizi baa. Kwa kizuizi cha mafanikio is a bar. Baa ni kizuizi. Na wengine Wameandika, labda unaweza ukasema imeandikwa, mtu anasema hallelujah bar, paradise bar. Ukiona paradise bar, sijui hallelujah bar, maana yake kizuizi cha paradiso, kizuizi cha kumsifu Bwana. Hiyo ni kizuizi. Hasa mwingine ameingia kufanya kazi bar, unasema kwa nini huyu binti amebadilika? Binti ni mzuri, lakini kwa nini? Kumbe anatafuta maisha mwanangu, anatafuta maisha. Maisha yamekuwa magumu, anaona njia rahisi ni kuenda kufanya biashara na za baa, na walokole wapo, lakini hawafungui ofisi zao nzuri za kuwapa watu kama hao wafanye kazi. Ama hatufungui hospitali, hatufungui, tumewaachia wajanja wa ulimwengu huu, wajanja wa kule ambao tunaambiwa kwamba japo twaonekana sisi hatufai huku, tunaonekana ni washamba, lakini hatutapotea kule mbinguni. Kule mbinguni hatupotei, kule hatupotei. Ile barabara tunaijua kweli kweli. Lakini hao watu wanaofahamu haya ya duniani, watumishi wa Mungu wanaofahamu haya ya duniani, wanatengeneza channel, wanatengeneza njia za watu wengine kupita ili wafanikiwe. Kwa mtu anaweza akabadilika kulingana na tabia ya urithi wa baba yake na mama yake. Unasema kwa nini? Kumbe kuna urithi kule walikotokea, hutengeneza tabia nyingine mbaya. Huyu jamaa akaondoka akaenda kutafuta huko, lakini aliporudi maandiko anasema baba yake alimhurumia. Baba yake alilia, alitokwa na machozi, akasema mwanangu, inakuwaje? Unajua, hajauliza maswali mengi, akasema andaeni ndama mukamchinje ili tuweze kufurahi na mtoto aliyekuwa amekufa sasa kafufuka, alipotea sasa kapatikana. Kumbe unapokuwa umepotea unakuwa umekufa kabisa. Kumbe unapokuwa umepotea unakuwa umesahaulika kabisa. Kumbe unapokuwa umepotea unakuwa umezikwa, lakini sasa unafufuka. Sikiliza mpendwa wa Mungu, mahali popote pale ulipo, unajua wakati mwingi unatembea kwenye mapito mbalimbali, yamekurudisha kwa baba yako, yamekuondoa kwa baba yako, yamekuondoa huko mbali na baba yako. Unafanya uasherati huko, unafanya uzinzi huko, unafanya umbea na usengenyaji huko, unafanya mambo ya ovyo. Nataka nikwambie saa hii ya kwamba rudi kwa baba yako. Baba yako ni nani basi? Baba yako ni Mungu Mwenyezi, ni Mungu wa mbingu na nchi, Mungu aliyeumba mbingu na nchi. Maana mbingu ni mbingu za Bwana, lakini nchi tumepewa wanadamu. Sikiliza mpendwa Mungu, ya kwamba unaporudi kwa baba yako, huko kwa baba yako yako matumaini, huko kwa baba yako iko huruma, utahurumiwa. Oh, mimi nakwambia ukiwa huko ugenini hakuna atakaye kuhurumia. Kila mtu atakucheka, mwingine atatumia pesa zako, akishazifaidi anakuacha. Unajua, fuatilia wewe mwenyewe, ulipokuwa na pesa wangapi walikuwa rafiki zako? Sasa hivi umekuwa maskini, wako wapi? Na hao wako wapi? Wamekufa? Je, wamepotea kabisa? Unaona, na unakutana nao barabarani, lakini hawako pamoja na wewe, wamepotea na wewe. Kwa nini? Kwa sababu umeishiwa. Ukishaishiwa watu wanakimbia. Nataka nikwambie saa hii ya kwamba yuko mmoja tu ambaye hawezi kututoroka, hawezi kutukimbia, hawezi kutumfanyia mabaya. Yeye hawezi kutusaliti, hutuwazia mema kila itwapo leo. Wakati wa mchana yuko pamoja na wewe, wakati wa usiku yuko pamoja na wewe. Oh, mimi nakwambia hata asubuhi unapokosa chai, yeye yuko pamoja na wewe, maana yeye ndiye mkate wa uzima. Oh, mimi nakwambia wakati wote unapohangaika, mtazame mmoja, mwambie sasa leo nitarudi kwa baba yangu. Oh, nitarudi kwa baba yangu, nitarudi kwa baba yangu, nitamwambia baba, nisamehe, nimekosa juu ya mbingu na juu yako, sikustahili uzima hata kidogo, lakini Mungu naomba unirehemu, ili Mungu akupe huruma yake. Nakwambia siku moja huyo kondoo katika kondoo 99, 100, katika kondoo 100, kondoo mmoja aliyepotea tunamrudisha, na watu wanaacha wale 99, anaenda kutafutwa mmoja, kwa maana ya kwamba thamani ya kwako wewe uliyepotea ni kubwa mno kuliko ya wale waliopo ndani ya zizi.
Mungu anapotuhurumia, oh, mimi nakwambia haangalii tumefanya nini, haangalii umezini na wanawake wangapi, haangalii umezini na wanaume wangapi, haangalii wewe ni wa namna gani, haangalii ni mlevi wa staili gani, wanakuokota mitaloni, yeye haangalii hicho. Haangalii ya kuwa umeua wangapi, haangalii ya kwamba wewe ni jambazi umeiba vingapi, haangalii wewe umewafanya watu wagombane wangapi, haangalii wewe umefanya umbea kwa watu wangapi. Yeye Mungu haangalii. Unaporudi kwa baba yako, baba anakuhurumia. Baba anasema no, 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 no. Huko ulikokuwa umeteseka, huko ulikokuwa umeumizwa, oh, sasa umerudi, chinjeni na ndama. Haangalii ulipoteza mali zake, pamoja na kuwa uligawiwa mali zako ukaondoka kwenda kutafuta maisha kwingine ukidhani utafanikiwa zaidi, lakini badala yake mali zimepotea. Mungu haangalii kilichopotea, anaangalia kinachopatikana sasa, maana anahurumia. Unapopotea anakutafuta, anakutafuta, anakutafuta. Ni sawa na kamba. Unajua, unapokuwa na dhambi ni sawa na kamba, ukawa unamvuta mtu kutoka shimoni. Ile kamba ukipeleka shimoni, yule mtu ikikatika ile kamba, na wewe unao kamba hiyo moja, utakachofanya atakurushia kile kipisi na kile kipisi kingine utaunganisha, utafunga. Tena utampelekea kamba ili apande kutoka shimoni. Ndivyo ilivyo hata Mungu. Mungu yuko karibu sana na watenda dhambi, kwa sababu kila unapotenda dhambi kamba inakatika, kila unapotenda dhambi kamba inakatika. Kwa yeye anaifunga. Yuko jirani sana kuangalia kamba, maana anajua kuwa ikikatika utapotelea humo. Maana yake anajua ya kuwa ikikatika ndio hatutakuona tena. Kwa lazima aunganishe, lazima aunganishe. Nataka nikwambie saa hii mwanangu, saa hii mtumishi wangu, saa hii mpendwa mwenzangu, ya kwamba rudi kwa baba yako. Haijalishi kwa baba kukoje, nyumbani ni nyumbani. Hata kama ni nyumba ya makuti ni nyumbani, nyumba haina umeme ni nyumbani. Oh, mimi nakwambia haijasakafiwa ni nyumbani. Wameezeka kwa majani, oh, mimi nakwambia ni nyumbani. Ni ya matofali mabichi bado ni nyumbani. Hata kama nyumba ya baba yako imejengwa, mimi nakwambia kwa matofali ya kuchoma ni nyumbani, haina marumaru ni nyumbani. Oh, mimi nakwambia sehemu sahihi ya mtu yeyote kuishi ni nyumbani kwao, kwa baba yake na mama yake, ama kwake mwenyewe. Akikosa hayo maeneo, hakuna sehemu iliyo nzuri. Ukikaa kwa shangazi ujue kwamba mazingira hayaruhusu, ndio maana umeenda kwa shangazi. Kwa baba mdogo, sijui kwa baba mkubwa, ujue kwamba mazingira ya kwenu yana matatizo, aidha wazazi walishafariki. Lakini sehemu ya raha yoyote ni nyumbani kwa wazazi wako ama kwako mwenyewe. Hakuna sehemu nyingine ya raha. Nakwambia kweli, fuatilia. Ukiona sehemu zingine mtu anaishi kwa sababu liko tatizo. Na hata akikwambia ukaoshe vyombo utaona amekuonea. Lakini baba yako hata akikuchapa na viboko, nyumbani ni nyumbani. Pana umeme ni nyumbani. Panatumia kibatari ni nyumbani, ni nyumbani. Kuna mahali utatumia kijinga cha moto ni nyumbani. Nyumbani ni nyumbani. Usidharau nyumbani kwenu. Rudi kwa baba yako, rudi kwa wazazi wako, kamwambia baba, nimekosa juu ya mbingu na nimekosa mbele zako, sikustahili uzima, ninaomba unisamehe. Oh, Mungu mwenye huruma atakuhurumia. Mungu mwenye huruma atakuhurumia, atakufuta machozi. Haijalishi umepitia nini, mangapi umeyapitia, hayo utasimulia baadaye kama ushuhuda. Lakini tunachoangalia sasa ni kwamba, je, kwa nini niondoke mbele za Mungu? Kwa nini niuache uso wa Mungu? Kwa nini wazazi wangu niwe mbali nao? Unarudi kwa baba yako, unarudi kwa baba yako, unarudi kwa baba yako, unasema baba, unisamehe. Anatengeneza, anasema ng'ombe achinjwe kwa ajili yake huyo mgeni, kwa kuwa kapatikana. Maana alikuwa amepotea, sasa amepatikana. Alikuwa amekufa, sasa amefufuka.
Angalia sasa kaka yake anachofanya. Kaka yake anachukia, anasema nimekuwa na wewe humu ndani, wewe baba, wewe nimeishi na wewe, nimechunga mifugo yote hii, lakini hujawahi kunipa zawadi hata mara moja, ila unampa huyu aliyepotea na vitu vingi. Wakati fulani kawivu tu kanatusumbua, kawivu ambako mtu mwingine anako kana mtesa, kawivu tu kata kufanya usiende mbinguni. Kawivu sasa, kawivu wako kweli mpendo, hebu jifikirie mwenyewe. Wivu tu huo unakufanya usiende mbinguni. Wivu we mpendo, wivu. Huyu jamaa wivu tu, hakusherekea pamoja na mdogo wake. Hatuelewi huko mbeleni kulikuwaje, lakini pia maandiko hayatuambii ya kwamba yule kaka aliomba msamaha kwamba baba nisamehe kwa kutokuwepo kwenye hii sherehe ya mdogo wangu. Hapana, hajaomba. Wivu usikusumbue. Rudi kwa baba yako, usiseme hii dhambi ni ndogo, nitaendelea kuitenda. No, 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 no. Rudi kwa baba yako. Kwa baba yako kuna kila kitu. Baba yako pamoja na kuwa ulishaharibu kila kitu, wewe ulishapoteza kila kitu, hata mwili wako leo hauna thamani, maana unaumwa magonjwa mengi, unateseka na kansa, unateseka na kisukari, magonjwa mengi, umerudi umechoka. Hata mbinguni, hata kwa baba tunarudigi wetu wengine tumechoka, lakini pamoja na kuchoka, yuko baba anayeleta huruma, yuko baba mwenye matumaini ambaye anakuhurumia. Utakaposema nimekosa, Mungu atakuhurumia, Mungu atakusamehe, Mungu atakushika kwa mkono wake. Usikate tamaa, angali unaishi, rudi kwa baba yako, kaombe toba. Kusema nisamehe baba, maana yake unahitaji kuishi, unahitaji uzima. Kusema nisamehe, kuna watu wengine kusema tu nisamehe ni ngumu. We bwana, kajamaa kamekosea, ni mume wa mtu kamkosea mke wake, kusema tu samahani, anahisi wanaume wake utaondoka. Kwani samahani na nini? Rudi kwa baba yako. Ukirudi kwa baba yako, analo jambo la kufanya, analo jambo la kukuinua, analo jambo la kukubariki. Nenda kwa baba yako, yeye ni mwenye huruma, haangalii umemkosea nini. Usiseme mbona nimefanya mambo mengi mabaya. Rudi kwa baba yako, hayo mabaya unayaona wewe, lakini Mungu anakuhurumia, anakusamehe. Na Mungu akubariki sana unapoendelea kusikiliza ujumbe huu na jumbe zingine nyingi ambazo Bwana ametupa kuzitoa mahali pengi. Amen. Asante kwa kunisikiliza.